Kwa sababu uko ndani yako. Wakati shetani na mapepo na majini yanapotupa na maroho yanapotupa kuzimu, kwenye samahani, yanapotupa jehanamu, kwenye ziwa la moto, sasa na uasherati nao, kwa sababu uko ndani yako. Maana unazini kwa sababu ndani yako kuna roho ya uasherati. Unalewa kwa sababu ndani yako iko roho ya ulevi. Unaua kwa sababu ndani yako kuna roho ya uaji. Unaiba kwa sababu ndani yako kuna roho ya uibaji. Unasema uongo kwa sababu ndani yako kuna roho ya uongo. Basi na utaenda kwenye ziwa lile. Siku moja mhubiri mmoja akasema, unafahamu leo duniani kuna watu bilioni 7.5. Mwezi wa 8 kutakuwa na sensa hapa Tanzania, na serikali inatuomba sana, kila siku inapiga kelele tujitayarishe. Mwezi wa 8 ukifika twende kuhesabiwa, na hilo ni jambo muhimu mno, ni jambo la kimungu, ni jambo muhimu mno. Lakini leo hii kuna watu bilioni 7.5, na hao watu wanahesabiwa kila nchi, ndio baadaye wanaleta hesabu ya watu duniani kwa ujumla. Sasa watu bilioni 7.5, na kama mbinguni ni wachache, ina maana mabilioni ya watu yataingia kwenye ziwa la Jehanamu. Sasa hilo ziwa, hiyo bahari ya moto ni kubwa kiasi gani ili wameze watu wa ulimwengu mzima? Ni kubwa kiasi gani? Mtu mmoja akasema, inaonyesha inawezekana kina cha moto wa Jehanamu, kina chake ni kama urefu wa mlima Kilimanjaro. Yaani moto kama mlima Kilimanjaro, kuanzia chini ya mlima mpaka juu ni moto. Ndipo sasa wanadamu wanaingia mle, alafu wanafunikwa na ule moto. Na Yesu akasema ule moto hauzimiki, wala funza wake hawafi, na kule kuna kulia na kusaga meno. Siku nyingine Moses Kulola akasema, na hapa ndipo namalizia watu wa Mungu, kabla hatujaenda kwenye maombi. Moses Kulola akasema alikuwa anaandaa